J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki.
Wa leo Yesu anabisha katika mlango wako. Anahitaji tu umkaribishe, umuone, atengeneze maisha yako. Anafahamu kile unachokipitia, anafahamu changamoto ulionayo. Naam, yeye anasema natamani munione leo. Siku zingine mlikuwa mnapita kando, niachie nafasi, nitaingia katikati kama alivyoingia katikati ya jiji. Naam, Zakayo akamwona, Zakayo akapona. Leo Yesu anapita katikati, katikati ya kambi, katikati ya kambi. Tumpokee mchana huu wa leo. Wangapi wanaosema kwamba tuko tayari kumkaribisha Yesu katika mioyo yetu, kumkaribisha Yesu atutakase, aturehemu, atusaidie? Wasimame pale mahali walipo. Wasimame pale mahali walipo. Wapendwa, Ibilisi ametufanya tumekuwa tumechoka sana kwa namna fulani ya dhambi, lakini nataka niwaambie kwamba kwa mkono wa Bwana sisi tutapona. Kwa sababu tunaelekea kufunga, niwaombe tu kwamba wale waimbaji, kuna waimbaji walioandaliwa kwa ajili ya wito, kama wako hapa wanaweza wakaja hapa, na hasa vijana, njoni mtupatie wimbo hapa haraka sana ili tuweze kunyanyua watu katika msalaba wa Kalvari. Naona kuna mama mmoja anahitaji msaada. Naona kuna baba mmoja anahitaji msaada. Naona kuna watu wanahitaji msaada. Kama watu wako hapa, amini, kama kwaya iko hapa iliyoandaliwa, ije hapa itunyanyue katika msalaba ule wa Kalvari. Kambi lisisimame kana kwamba halina kivutio. Kambi lisimame kana kwamba halina watu wa kusapoti wito huu. Watu wanamtamani Yesu. Watu tumechoka, dhambi zimekuwa ni nyingi, tunahitaji tumuone Yesu. Tumeona majumba tu badala ya kumuona Yesu. Tumeona magari badala ya kumuona Yesu. Tumeona utajiri badala ya kumuona Yesu. Tumeona wake tu wazuri badala ya kumuona Yesu. Tumeona vitu vinavyopita katika ulimwengu huu, hatujamuona Yesu. Leo tunatamani tumuone Yesu akitawala katika mioyo yetu. Naam, na tutapona kama Isaya alivyomuona Mungu katika kiti cha enzi. Muoneni Mungu katika nafsi zenu, katika mawazo yenu. Waimbaji karibuni.
Kuna vitu vingi vya thamani vinavyonishangaza, lakini zaidi ninashangazwa na upendo wake Mungu, upendo wa ajabu, upendo wa Mungu, upendo wake kwangu.
Ndio. Upendo wa Mungu tu. Amen. Upendo wa ajabu, upendo wa Mungu. Haleluya.
Kwa kweli ajabu inanishangaza jinsi anavyonipenda.
Amina. Jinsi Yesu anavyonipenda.
Upendo wa ajabu, upendo wa Mungu, upendo wake kwangu.
Hata kama ni mchafu, hata kama na mavumbi, upendo wa Yesu ni wa ajabu. Naam.
Kwa kweli ni ajabu, inanishangaza jinsi anavyonipenda.
Ajabu. Punga mkono pale mahali ulipo. Shangilia upendo wa Yesu. Shangilia upendo wa Bwana.
Nimeona vitu vya thamani katika dunia hii, lakini sina cha kulinganisha na upendo wake Mungu.
Nina vitu vya thamani. Amina. Kwa dunia inayopita. Upendo wa Mungu wapendwa.
Upendo wa Upendo wa Mungu, upendo wake
Haleluya. Haukusimama bure. Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yenu.
kwa kweli ajabu, inanishangaza jinsi anavyonipenda.
Jamani,
Upendo wa ajabu, upendo wa Mungu, upendo wake kwangu.
na
Kwa kweli ni ajabu, inanishangaza jinsi anavyonipenda, nipenda.
amina. Jamani, situtingishe ile mikono. Nimuombe Pastor Liza aje hapa mbele atubariki. Upendo wa Yesu, upendo wa ajabu, upendo usiobagua, upendo ambao una mamlaka. Wow, ni upendo wa Yesu. Mchungaji, watu wa Mungu wako mbele zako, tunaomba uwaweke, wapatie nguvu ya pekee, wamuone Bwana, wasizione changamoto. Chukua hii.
Tuombe na kuamini. Mungu wetu wa mbinguni, mchana wa leo tunakushukuru kwa baraka ambazo umetupatia, baraka za neno lako. Asante kwa sababu ya kutuwezesha kulisikia neno lako, na hilo neno ndio linatufanya kusimama kuitikia wito ambao tumeitwa. Mungu wa mbinguni, tunakusihi tusaidie kukusikia wewe wakati wote. Tusaidie kukufuata wewe wakati wote. Tuimarishe katika mambo yetu yote. Mchana wa leo, Baba mwema wa mbinguni, tunaomba msaada kutoka kwako. Tunaomba nguvu kutoka kwako. Wapo watu waliokuja katika makambi haya waliokata tamaa. Tunaomba ukawafariji kwa jina la Yesu. Wapo watu ambao wamekuja katika makambi haya hawajui na hata hawaelewi chochote katika maisha yao, wamekuja tu hivi basi. Ninaomba ukanyooshe mambo yao kwa jina la Yesu. Lakini mchana wa leo hatuwasahau wagonjwa. Ponya wagonjwa katika mkutano huu. Badilisha maisha ya watoto wako katika mkutano huu. Tengeneza maisha ya watoto wako katika mkutano huu. Hii ni mikutano ya wewe Mungu mwenyewe kuwatendea watoto wako, na ni mikutano mitakatifu. Kwa utakatifu huo, ninaomba usiwapite watoto wako waliokuja hapa. Wenye mahitaji mbalimbali, naomba ukutane nao katika mahitaji yao. Kuna watu vijana walioko hapa hawana hata kazi, hawana mahali pa kwenda, na huenda wamemaliza elimu zao. Ninaomba makambi haya, badilisha maisha ya vijana hao, wapatie ajira kwa jina la Yesu. Wapo watu wamekuja kwenye makambi haya na wanahitaji pengine mitaji, tunawaombea pia na kuwaleta kwako. Fungua milango, imetosha kwa Wakristo kuwa duni. Ninaomba watoto wako wasiwe duni.
Amina.
Watoto wako wasiwe ombaomba tena. Wewe mpaji na mtoaji wa maisha yetu, naomba uwapatie watoto wako.
Amen.
Lakini Bwana, tumekuja tukichoshwa na dhambi, tunaomba tuwe washindi wa dhambi mchana wa leo. Ninaomba ukatutie nguvu. Imetosha kuanguka kwetu, imetosha kurudishwa nyuma na shetani. Twaomba utupatie nguvu kwa jina la Yesu, nguvu ya kusonga mbele na kuziacha dhambi.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?